Asante mtazamaji na karibu tuweze kukuhabarisha kwa saa nzima kuanzia hivi sasa. Hotmix inaanza mpaka saa 2 za usiku. Ninaitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Takusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi Juma Idi, habari za michezo na Samson Charles atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo. Na karibu tuanze na habari zetu za kitaifa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameliambia Bunge kuwa serikali kwa sasa haitashughulikia na suala la katiba mpya na badala yake imejikita katika kutatua changamoto za wananchi ili kukuza uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Taarifa Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Sasa serikali ya awamu ya tano toka imeingia leo miaka miwili tayari imepita, haijafanya jambo lolote la kuendeleza mchakato ule ili zile ndoto za Watanzania za kupata katiba mpya ziweze kutimia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uwaambie Watanzania leo nini mpango wa serikali ya awamu ya tano katika kutimiza ndoto za Watanzania kupata katiba mpya.
Kwa kuwa tunayo katiba inaendelea na miongozo ipo, na haya ni mapendekezo ya kufanya marekebisho ya maeneo kadhaa, lakini mchakato wake kwa sababu unahitaji gharama kubwa na kipaumbele cha serikali ni kutoa huduma ya jamii kwa Watanzania. Kwanza tumeanza kuimarisha makusanyo ya ndani ili tuweze kumudu kutoa huduma za wananchi kwa Watanzania. Pale ambako tutafikia hatua mzuri ya mapato, huku tukiendelea kutoa huduma hiyo na matatizo haya yakipungua kwa kiasi kikubwa, tutakuja kuendesha mchakato huo pale ambako inaonekana tunaweza tukaufanyia kazi.
Tumeomba vile vile kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuchunguzwe na vyombo vya uchunguzi vya kimataifa vilivyo huru, visivyofungamana na upande wote. Bado serikali inaonekana ina kigugumizi katika jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatupa kauli gani sisi kama chama, sisi kama wabunge na sisi kama taifa?
Na hata hili unalolisema la Mheshimiwa Tundu Lissu, sio Mheshimiwa Tundu Lissu pekee, ingawa hatupendi mambo kama haya yatokee, lakini pia tumepoteza Watanzania wengi. Hata tunakumbuka wilaya za Mkuranga, Kibiti.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo bungeni. Marais wa Tanzania na Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Dr. John Pombe Magufuli leo kwa pamoja wamezindua kituo cha pamoja cha huduma za mipakani kilichojengwa kwa lengo la kurahisisha taratibu za kiforodha, uhamiaji pamoja na kurahisisha biashara kati ya nchi hizi mbili. Kituo hicho kilichopo mpakani mwa Tanzania na Uganda. Taarifa hii inasomwa na Oliver Nyeriga.
Rais Dr. Magufuli ambaye ameanza ziara ya siku 3 katika nchi ya Uganda kwa mwaliko wa Rais Museveni amepigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima yake. Marais wote wawili wameweka jiwe la msingi katika mradi wa bomba la mafuta ghafi kuanzia Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania, wakati sherehe hizo zimefanyika katika kijiji cha Ruzinga kilichopo katika mkoa wa Rakai nchini Uganda. Jioni ya leo Rais Dr. Magufuli atahudhuria dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake ambaye ni Rais Museveni katika mji wa Masaka.
Mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu ndani ya Hotmix. Ripoti iliyoandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na taasisi ya kiraia imebaini kuwa sekta ya utalii na migodi ndio sekta zinazoongoza kwa uvunjifu wa haki za binadamu hapa nchini. Liva Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Hayo yamesemwa na kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa upande wa Tanzania Bara na Visiwani Mohamed Hamisi Hamadi kwenye uzinduzi wa ripoti hiyo iliyoandaliwa na tume hiyo kwa kushirikiana na asasi za kimataifa zinazojihusisha na haki za wafanyakazi kwenye makampuni makubwa na madogo, na kusema kuwa kwa kuzingatia vifungu vya sheria wamebaini ukiukwaji huo unatokana na kutokuwa na uelewa wa sheria ya haki za binadamu na mawasiliano madogo baina ya wafanyakazi na waajiri wao.
Hili ni eneo hili la business and human rights. Ni eneo hata kwenye utafiti tumeona kwamba ni eneo ambayo halijulikani watu wengi, na kuna sehemu ambazo kuna taasisi ambayo unakwenda pale unazungumza kuhusu business and human rights, utakwambia hii inahusiana sana vipi? Kwa uzinduzi wa ripoti hii sasa unatoa sasa ina nafasi nyingine ya hiyo kufikia kuwa na National Action Plan ya Business and Human Rights.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Bahame Tom Nyanduga amesema sekta ya biashara nchini inahitaji kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili kubaini ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kuwa wanapokea malalamiko mengi ya unyanyasaji kutoka kwa wafanyakazi.
Msingi wa haki za binadamu ni mambo mawili makubwa: uhai ambayo inatokana na haki ya uhai, na haya mengine yote yanazungumzwa yanarudi katika kutunza Utu wa mwanadamu, human dignity. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ni pamoja na kampuni binafsi zinapoonekana kwamba zinavunja haki za binadamu, tujue kwamba watawajibika, na tunachojaribu kufanya ni kuzifahamisha, kuzifanya zijue kwamba hili linatoka kwenye hiari linaenda kwenye sheria.
Asante Oliver kwa taarifa hiyo, na bado inatusogeza katika habari zetu za kitaifa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la nchini Sweden wameungana kutekeleza sera ya taifa ya mpango wa kutokomeza mimba za utotoni kutoka asilimia 27 ya sasa na kufikia asilimia 5. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukeketaji ni masuala ambayo yanachangia kurudisha nyuma maendeleo ya mtoto wa kike, huku mikoa ya Manyara, Geita, Shinyanga, Katavi, Rukwa na mkoa wa Mara zikitajwa kuongoza kwa changamoto hizo. Hii leo jijini Dar es Salaam, katika kongamano la watoto wa kike lililoandaliwa na Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, likilenga kuwaelimisha vijana wa kike juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na namna ambavyo wanaweza kujiwezesha baada ya kuathiriwa na mimba za utotoni, ambapo serikali, maofisa wa maendeleo ya ustawi wa jamii walipata fursa ya kuelezea namna ambavyo wamejipanga kulinda haki za watoto wa kike.
Juzi tarehe 11 Oktoba, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee, Ummy Mwalimu amezindua kampeni ya kuwasaidia watoto wa kike kujitambua. Inasema mimi msichana najitambua na lengo langu ni kupata elimu. Kwa hiyo kampeni hiyo ni moja ya kusaidia kuhakikisha watoto wenyewe wajitambue. Watoto wasipende kutegemea zaidi wazazi wanafanya nini, serikali inafanya nini. Jitambue mtoto wa kike ili uweze kufikia malengo.
Mimba za utotoni huzima ndoto za watoto wa kike, huwanyima malezi watoto wanaozaliwa na pia hupoteza malengo ya elimu na kiuchumi ya watoto wanaozaa katika umri mdogo, kama ambavyo anaeleza moja ya binti aliyepata mtoto katika umri mdogo.
Kwa madhara niliyopata mie, kwa sababu nimeanza kulea bado mdogo, ikiwa mimi mwenyewe nategemea nilelewe na wazazi wangu, lakini nimefikia mpaka umri wa kuanza kulea nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo yananishinda.
Taarifa ya Lois Joseph bado inatubakiza hapa hapa jijini Dar es Salaam. Serikali za nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zimetakiwa kusimamia kikamilifu ajenda ya maendeleo ya mtoto katika elimu, afya na ustawi wa jamii ili kufikia malengo endelevu ya dunia ya mwaka 2030. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufungwa kwa mkutano wa kimataifa uliowakutanisha watunga sera, watafiti na mashirika ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa kutoka nchi 40 kujadili namna ambavyo watasimamia malengo ya watoto kiusalama, afya, elimu na kuendeleza ndoto zao. Katika mkutano huo imeelezwa kuwa watoto wengi barani Afrika hawafikii malengo yao kutokana na kukua katika mazingira duni, huku wito ukitolewa kwa Tanzania kusimamia kikamilifu maazimio yote yaliyotolewa katika mkutano huo, kama ambavyo anabainisha mshauri wa mikakati ya ushirikiano na mratibu wa malengo endelevu ya milenia kutoka Umoja wa Mataifa, Bwana Arif Neki.
Bringing their experiences, bringing their intellectual firewood, academics bringing their folks like us at the UN and policymakers and
Bila kuangalia watoto kuanzia tumboni, ukuaji wao, kuhakikisha wanapata lishe bora na wakalindwa dhidi ya mazingira hatarishi, si rahisi kufanikisha malengo 7 na ajenda 69 ambazo dunia imejiwekea.
some of the smart solutions to
Ni swala muhimu kwa sababu wote tunaamini kwamba watoto ni taifa la kesho. Lakini bahati mbaya unakuta kwenye nchi nyingi hawa watoto ambao tunawategemea wawe taifa la kesho wanakufa sasa. Hawapati elimu ya kutosha na afya zao sio nzuri. Kwa kwenye kongamano hilo wamekuja wataalamu wengi, wamekuja watu kutoka kwenye mashirika ya Umoja Mataifa, wamekuja watu kutoka kwenye mashirika binafsi, wamekuja watu kutoka kwenye vyuo vikuu ulimwengu mzima.
Ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini unaandaa utaratibu wa kuanza kuwasajili raia wake wote waliopo hapa nchini, hivyo wanaoishi nchini ili waweze kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utakaofanyika mwakani. Taarifa Njonanje Samuel nasomwa na Basil Mbakile.
Balozi wa Kongo nchini Jean Pierre Mutamba amesema hayo akitoa ratiba ya matukio kuelekea uchaguzi huo ambao makundi ya upinzani yamekuwa yakitaka uahirishwe na badala yake kuundwe serikali ya mpito ambayo rais wa sasa Joseph Kabila hatakuwemo ndani yake. Kwa mujibu wa Balozi Mutamba, zoezi hilo litaenda sambamba na kuwatambua raia wote wa DRC waishio nchini Tanzania, kwani mpaka sasa hakuna idadi kamili ya raia hao ambao wengi wamekuwa wakiingia pasipo ubalozi kuwa na taarifa zao rasmi.
Watu wanakuya ubalozi tu kutafuta passport na kitu, akwakuye kutembea, Hawakuye kuangalia kama ni ubalozi wao. Unasikia? Kwa mabalozi yote, wewe ukisafiri Kongo unaenda kwanza ubalozi wenu, unasema mimi nakuya Kongo kwa mwezi moja, mwezi mawili, Wakongomani hapana. Sasa tunataka kuweka ile tabia ile juu ya kunani kupata ile nani ya kusaidia kama
Pata rekodi yako. Idadi ya
wazoee kufika hapa. Lakini next month nilisema hapa tutaanza registration, tutatuma habari, mwe mnaweza kutusaidia vile vile kuelezea wakongomani wote wale wana na permit ya hapa wakuje sasa kuandikisha hapa, tukijua weko wangapi, wale wanatoka Mbeya, wale wanatoka Tanga, wanatoka mkoa yote, wakuwe waandikishe hapa ubalozi.
mwezi ujao ishi hapa kujiandika mikoa yote, mikoa.
Sa ile tunaweza kujua na tunaweza kuona namna gani watafanya ile uchaguzi.
Balozi wa Kongo hapa nchini. Na bado inasogeza habari zetu za kitaifa. Walinda amani wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ walioshiriki ulinzi wa amani kupitia mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika UNAMID jimboni Darfur nchini Sudani wamepongezwa kuyafikia maeneo hatari yanayokaliwa na waasi wa Jebel Mara nchini Sudani. Taarifa kutoka Sudani inasomwa na Samson Charles.
Hayo yamebainishwa na naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi wa amani ya UN Armed Meja Jenerali Fida Hussein Malik wakati wa ziara yake ya kukagua utendaji kazi wa kikosi cha Tanzania kilichopo Khor Abeche kinachoongozwa na Kanali William Sandi.
Tanzania Battalion, all expectations from Tanzania Battalion as well as from the other battalions is that they carry on the patrolling in Jebel Marra and also surrounding villages here in the area all.
Nina mategemeo yote na kikosi cha askari wa Tanzania pamoja na vikosi vingine vya UNAMID katika kulinda amani ya Jebel Mara pamoja na vijiji vyote vya eneo hilo zikiwemo kambi za wakimbizi wa ndani.
Kwa upande wake, kamanda wa sekta ya Kusini Brigadier General Godwin Umelo amesema.
Kwenda Jaba Mara askari wa JWTZ sio jambo rahisi, kwa kuwa wameenda maeneo ambayo yana mabaki ya wapiganaji wenye silaha. Hivyo basi chochote kinaweza kutokea, ila cha muhimu hapa wamefanya kazi ya kupongezwa kwa jitihada zao za kutekeleza majukumu yao.
Naye kamanda wa kikosi hicho cha Tanzania Colonel William Sandi amesema mafunzo na weledi wa askari uliojengwa na mafunzo uliyopata Tanzania ndiyo siri ya kufanya kazi kwa ufanisi na kuahidi kuendelea kujituma kwa askari wake.
Pongezi ambazo amezitoa Deputy Force Commander kuhusiana na jukumu letu ambalo tulienda maeneo ambayo hajawahi kufikika na batalioni yoyote ambayo imeshafika eneo hili, ni inaonyesha jinsi gani ambapo sisi tumezingatia mafunzo yetu tuliopewa tangu tunajiandaa kutoka Tanzania mpaka kufika eneo hili.
Taarifa yake Samson Charles inakamilisha habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo, na habari hizi endelea kuziperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv. Na hivi sasa ni habari za biashara na uchumi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali ushauri wa Tanzania wa kusitisha kwa muda matumizi ya mfumo wa himaya moja ya forodha ili kufanya mapitio kubaini faida na hasara za matumizi ya mfumo huo. John Anje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakele.
Balozi wa Kongo nchini Mheshimiwa Jean Pierre Mutamba amesema hayo leo na kwamba serikali ya Kongo haina pingamizi dhidi ya uamuzi huo ambao amesema utasaidia kuwa na utaratibu mzuri wa biashara kati ya Kongo na Tanzania. Chini ya mfumo wa himaya moja ya forodha, malipo yote ya kodi na ushuru wa bidhaa zinazokwenda nchini DRC yamekuwa yakilipwa nchini humo, mfumo ambao moja ya malengo yake ilikuwa ni kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi pamoja na udhibiti wa mizigo inayoenda nje ya nchi ambayo ilikuwa ikisalia na kuuzwa hapa nchini.
Sasa jamaa wao walikuwa kutuelezea kama sisi tuna shida, mtusaidie tufanye ile mkataba nani. Wao wenyewe wanakuja wanasema sisi tunaona ile hatuitaki tena. Sasa Kongo itasema nini? Lakini sisi tunasema tupate muda ya kuzungumza na warafiki wetu hapa, tuangalie kenye kinakwama, akiende vizuri na turekebishe kama inawezekana kurekebisha. Ile miezi 6 wanaleta haina kusema kunasimamisha, ni ile tuna muda ya kuzungumza na kuangalia. Lakini sisi tulifurahi kabisa. Kulikuwa vitu kidogo kidogo ya kurekebisha ndio twende vizuri, na kama wao wanasema sisi hatuikubali tena, tunaangalia kama tutarudia kenye tulikuwa nafanya zamani au tutaweka kitu kingine kipya kinaweza kusaidia na Wakongomani na Watanzania juu ile nani biashara iende vizuri.
Ni kwamba serikali iendelee kuwa pamoja karibu sana Kwa kuweza kutengeneza uwiano uwe ni mzuri zaidi, kwa sababu Tanzania isiingie katika hali ya kuharibikaniwa kibiashara, na sisi tuwe katika hali yetu, tuende vizuri na biashara. Yani ni jambo la muhimu sana kwa upande wetu sisi kama Wakongomani wanayoshughulika na kuishi hapa Tanzania.
Maeneo kadhaa jijini Dar es Salaam yanakabiliwa na upungufu wa kitoweo jamii ya kuku wa kisasa, ambapo wachuuzi wamehusisha hali hiyo na uwezo mdogo walionao wazalishaji wa ndani wa vifaranga vya kuku katika kukidhi mahitaji ya bidhaa hiyo. Tunanje Samuel ameandaa taarifa hii, inasomwa na Basil Mbakile.
HOTMIX imezungumza na wachuuzi wa kuku akiwemo Bwana Hamis Juma ambao katika maelezo yao wameomba kulegezwa kwa masharti ya uingizaji wa vifaranga vya kuku kutoka nje ya nchi ili wafugaji waweze kuongeza uzalishaji utakaosaidia kutosheleza mahitaji ya soko. Katika maelezo yao, wafanyabiashara hao wamesema kuku wanaozalishwa nchini hivi sasa ni wachache na bei yake ni ya juu, hatua inayowalazimu kuuza kwa bei ya juu, bei ambayo wateja hawawezi kuimudu na hivyo kushusha kiwango cha mauzo.
Vifaranga sasa hivi wameshazuia, unaona. Na huku sisi kupata kuku ni mtihani kidogo. Naona kuku wamepanda juu sana, unaona. Wamepanda sana. Kwa huku wapata kwenyewe ni mtihani. Mimi nilikuwa naona tu wafungulie tu ili vifaranga vije. Unaona? Wafungulie tu vifaranga vije, tupate kuku kwa wingi kwa bei nafuu. Na sisi tupate kidogo na faida yetu.
Taarifa hiyo mtazamaji ya masuala ya vifaranga vya kuku na vitoweo kutoka kwake Njonanje Samuel inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi kwa siku hii ya leo. Hivi sasa tunaenda mapumziko mafupi, na tukirudi hapa ni Juma Idi na habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze katika habari za michezo za hapa nyumbani. Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT limesema linaamini mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu watakuwa wametimiza malengo ya mwaka huu waliojiwekea, huku likivitaka vyama vya michezo nchini ifikapo mwezi Disemba kupitia katiba zao walioyafanya pamoja na kutengeneza kalenda mwaka ujao ili kutekeleza katiba zao. Huyu hapa Sport Lady Fatma Rashidi anayo taarifa kiundani zaidi.
Katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja amesema wao wakiwa ndio wasimamizi wa michezo nchini wameshatimiza kwa asilimia kubwa mambo waliojiwekea kutokana na katiba yao, huku wakivitaka vyama vya michezo vya mikoa kuhakikisha wanapokuwa na mafunzo watoe taarifa kwa vyama vya taifa ambavyo vitatoa taarifa kwa BMT ili kuhakikisha mafunzo hayo yanaratibiwa na kusimamiwa, ikiwa ni pamoja na kuwatumia wahitimu kama ilivyokusudiwa.
Nishukuru tu kwamba kwa zoezi hili la kuchagua au la kufanya uchaguzi ili kuimarisha demokrasia ndani ya vyama tumelitekeleza vizuri kushirikiana na vyama.
Wakati huo huo, BMT imevitaka vyama vya michezo kutumia katiba zao kusuluhisha migogoro ndani ya vyama vyao ili kuhakikisha hawafukuzi wadhamini ndani ya vyama kwa sababu ya migogoro hiyo.
Sasa hivi tunaelekea kuhakikisha kwamba mwezi ujao tunafanya uchaguzi wa basketball. Kwa hiyo kwa kalenda kwa ajili ya uchaguzi tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Lakini nyingine ambalo liko kwenye kalenda ambalo wanaliahidi wenyewe na sisi tunajaribu kusimamia ni mashindano. Vyama vyote vina mashindano ya klabu bingwa.
Kwingineko, uongozi wa klabu ya Singida United umesema kazi iliyopo kwa sasa ni ndani ya kikosi chao ni kuendelea kurekebisha makosa yaliyojitokeza katika mechi zilizopita, ikiwa ni pamoja na kukiandaa kikamilifu ili kuhakikisha wanaotumia vizuri katika uwanja wao na Mfua katika mechi zilizobakia za ligi kuu ya soka Tanzania bara na kuibuka na pointi 3 kwa kila mchezo. Huyu hapa tena Sport Lady Fatma Rashidi anayo hiyo taarifa kiundani zaidi.
Mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amesema kikosi kipo tayari mjini Singida kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Lipuli FC na kuongeza kuwa kwa ubora wa uwanja wao wa Namfua wana uhakika hakuna timu watakayokaribisha na ikatoka salama.
Si kwa Yanga tu, kwa ile mechi ambayo tumecheza dhidi ya Yanga kwamba tumecheza mpira mkubwa kiasi kile. Tunawaambia kwamba dhidi ya Lipuli, dhidi ya Mbeya City inayofuata, dhidi ya Majimaji, dhidi ya Njombe Mji, dhidi ya Simba, dhidi ya Prison, timu zote ambazo zimebaki tunawaambia kabisa kwamba mpira wetu ni ule ule, Singida United ni ile ile, makali yake ni yale yale.
Kwa upande mwingine, Sanga ameongeza kuwa kuitwa kwa baadhi ya wachezaji wa Singida United ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania
Ni moja ya malengo waliojiwekea wakati wanawasajili na wanaamini wachezaji wengi zaidi wataitwa kwa ajili ya kuzisaidia timu zao za taifa.
Na naona kabisa hata wachezaji wengine akina Kaseke nawaona kabisa wakitoka Singida United kwenda kucheza timu ya taifa. Watu kama kina Kigi Makasi naona kina Kennedy Juma, watu kama kina Salum Kipaga sasa ni tegemeo, wanaweza kaitwa kwenye timu ya taifa. Wana standard zile zile za kucheza. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya beki ambayo haijaruhusu magoli mengi katika mechi zake karibu 9, haijaruhusu magoli mengi, ni chini ya magoli 4 tumeruhusiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna ukuta mzuri na imara. Lakini pili, sisi si kwamba Singida United wa Tanzania tu ndio wameitwa timu ya taifa. Tunazungumzia leo Daniel Singima na tayari kwa Rwanda, tunazungumzia leo Michel Lushishango yuko Rwanda, wameshaitwa timu za taifa. Lakini pia tuna wa Zimbabwe wengine wameshamesheniwa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo unaweza kuona Singida United imesheheni wachezaji wa timu ya taifa, na hata ambao hawajapata fursa tunaona kabisa kwamba wakiimarika, na Hansa anawaambia kabisa fursa ipo ya kwenda kuchezea kwenye timu zenu za taifa.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Asante Juma Idi kutukamilishia habari zetu kwa siku ya leo. Mtazamaji, habari hizi endelea kuziperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv na pia Facebook page yetu. Katika ukurasa wa Hotmix tumekuandikia kilimo cha matunda kinavyoweza kumkomboa kijana, na hivi ni mjadala anakuja nao Samson Charles hivi punde. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.